Yes, mwanamichezo, karibu sana tuzungumze yale yote ya kimichezo ambayo yamekuwa ki happen this time around. Nikasema kwamba lazima tuweze kuzungumza popote ulipo duniani. Hii ni Yanga Sports Media, endelea kusalia kupitia Yanga Sports Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Utazidi sana kuwa mjanja kila siku. E bana, tunafahamu kabisa hichi ni kipindi cha usajili, kipindi ambacho katika dirisha la dogo la usajili ni kipindi ambacho utashuhudia baadhi ya wachezaji ambao wataweza kuiaga kikosi cha Young Africans, ambapo tunafahamu kabisa kikosi cha Young Africans kinaweza kujipambanua, lakini pia ni kuelekea msimu kuelekea 2025 kuweza kuendelea kusaka amini kombe lao ama kuendeleza ubabe wao, ikiwa sasa hivi katika ligi ikiongozwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakifuatia Young Africans, huku Young Africans wakiendelea kuendeleza ubabe wao wa zile 5G na wametoka kumchapa 5G nikimzungumzia klabu ya Fountain Gate FC ambapo tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. By the way, msimu ulivyoanza Yanga imeanza vibaya kweli kweli, watu ukisema kwamba Yanga msimu huu imeweza kuporomoka. Hata wachambuzi wameweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine kusema kwamba Yanga basi timu hii iendelee tu kufa isiweze kuendelea kufanya vizuri kweli kweli. Bana Engineer Saidi imeonekana kabisa wazi kwamba msimu huu ataweza kufanya usajili wa kikosi kikubwa kweli kweli, kikosi kipana kuelekea katika michuano. Nafahamu kabisa tarehe 1 ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ndivyo ambavyo Young Africans Sports Club wataweza kumkaribisha TP Mazembe Englebert katika uwanja Dimba la Benjamin William Mkapa. Mechi hiyo itapiga pale pale ni ligi ya mabingwa ambapo wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakikaribishwa na Mwarabu ama nafikiri ni Bravo kutoka huko Angola. By the way, tuanze kwanza na kipindi cha usajili ambacho Young Africans wameendelea kuonyesha ubebe wao katika upande mzima wa usajili. Wamesema kwamba wenyewe ndio timu pekee ambayo inaweza kusajili wachezaji ambao wako vizuri kwelikweli. By the way, nimepata listi kadha wa kadha ambazo listi hizi nimezipata hapa, nikasema kwamba tuweze kuzungumza nisiweze kulikalia kimya kwelikweli. Namba moja ambaye anatajwa kusajiliwa kikosi cha Young Africans hapa namzungumzia Philip Kinzumbi bana, ni miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wameweza kuwatafuta kwa wakati mrefu kwelikweli. Tumeshuhudia katika kipindi cha usajili vipindi mbalimbali vimekuwa vikijihusisha kwamba Philip Kinzumbi kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi ama Young Africans ambapo wanapatikana pale Avic Town ama Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. E bana, Philip Kinzumbi bana, inasemekana kwamba rasmi kabisa ameshekwisha kumwaga wino mitaa Twiga na Jangwani, ikiwa ni kuhitaji kuweza kukava nafasi ambayo ya Maxi Mpia Nzengeli, ikionekana kwamba Maxi Mpia Nzengeli ameweza kuenda kinyume na matakwa ya Rais Engineer Said ambaye amekwisha kumpa mshahara wake ambao inasemekana kwamba amerenew mkataba kuendeleza ubabe wake katika msimu huu, ikiwa msimu huu anaelekea kutamatisha kwa mwezi huu wa 12, lakini pia injinia amesema isiwe kesi bali ni kuongeze mkataba wa kuendeleza ubabe wako. Sasa yeye kwa mujibu wake amesema kwamba mshahara ambao Engineer Said amempangia ni mshahara mdogo kwelikweli, so ameamua aondoke kimya kimya katika viunga vya Twiga na Jangwani. Mlisi wake anataja kuwa ni Philip Kinzumbi ambaye yeye aliyekuwa mchezaji wa TP Mazembe Englebert Kunguru Weusi wa pale Lubumbashi nchini Kongo. Sasa huenda akaja kulisi mikoba ya Maxi Mpia Nzengeli, mwamba huyu kutoka pale Kongo, mwamba kutoka Kindu Mbape wa Kongo. Anasemekana kwamba mkataba huu ni wa miaka 3 kwa upande wa Philip Kinzumbi. By the way, huyo ni mchezaji wa kwanza ambaye atasaidiwa katika dirisha hili dogo la usajili ambapo lilianza tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Sasa katika hatua nyingine, mtu mwingine ambaye nimesogezewa hapa nikasema kwamba tuweze kuzungumza A to Z. Bana, huyu anaitwa yes kutokea pale Kongo, anaitwa Bayo bana. Sasa mabosi wa Yanga wameanza mikakati ya kuimarisha safu ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa, lishafunguliwa kwa sasa, lakini pia ni Disemba 15 mwaka huu limeshakwisha kufunguliwa. Jina la mshambuliaji Fahad Bayo ndiye kipaumbele chao cha kwanza mwana bana. Sasa huyu alionekana katika viunga vya Avic Town akielekea kufanya mazoezi, watu wakisema kwamba pengine ni pendekezo la kwanza kabisa katika kikosi cha Young Africans, na ikiwa ni ndugu yake na Khalid Aucho, wote wanatokea nchi moja. E bana, Bayo mwenye umri wa miaka 26 inaripotiwa kuwa ameshafanya mazungumzo na vigogo wa Yanga Africans ambapo wamefikia pazuri, huku kilichobaki kwa mchezaji huyu ni kusubiri ajiunge na kikosi cha Young Africans, huku ikiwa imetaja soon as possible basi ataweza kutambulishwa. Uwezo wa kufunga ambao Bayo amekuwa nayo unaonekana ukiridhisha Young Africans Sports Club, ambao ujio wa mshambuliaji huyu utasaidia safu yake ya ushambuliaji, lakini pia kuongezea ushindani chanya washambuliaji waliopo kikosini ambao wanaonekana bado hawajajitafuta. Maana bana, sasa kwa upande huo Fahadi Bayo yeye atamwacha chini, nikimzungumzia Bareke ambaye imeonekana kwamba hajakidhi vigezo cha matakwa ya Young Africans. Sasa katika dirisha dogo la usajili hili Bareke atapewa mkono wa kwaheri na itakuwa ni goodbye kuto kujiunga na kikosi cha Young Africans ambao wanapatikana pale Twiga na Jangwani. Bana, Fahad Bayo ndivyo ambavyo amekwisha kukidhi vigezo ambavyo binafsi wenyewe wameona kwamba anafaa katika kikosi chao, basi ataweza kuleta maajabu ambayo wameona atakuwa ni very fantastic katika kikosi cha Young Africans chini ya kocha Wagusa Achia twende kwao. Baina ya mtu mwingine bana, Yanga yarudi tena DRC Congo, ni zamu sasa ni zamu ya winga hatari Jonathan Lombo. Bana, winga wa kulia wa ASEC Victor, Vita, AS Vita, yes, Jonathan Ikanga Lombo Kapera yuko katika hatua ya mwisho ya kujiunga na kikosi cha Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili ambapo tayari viongozi wa Yanga Sports Club wapo DRC Congo na wanaendelea na mazungumzo ambayo yanakwenda vizuri hadi sasa. Winga huyu msumbufu ni hatari mwenye umri wa miaka 22 alisajiliwa AS Vita Club mwaka 2023 akitokea DC Motema Pembe na sasa akiwa chini ya kocha wa zamani wa Azam FC Yusuf Dabo amekuwa na kiwango kizuri huku akishinda tuzo ya mchezaji bora wa mechi mwaka huu kwenye dabi ya AS Vita Club DC Motema Pembe. Sasa Yanga imeamua kurudia asili yake ya kutumia mawinga kama ilivyokuwa tamaduni yao, huku kukiwa na mahusiano mazuri ya AS Vita Club ambapo Yanga Africans iliwahi kuwasajili Ducapel Moloko mwaka 2021 mpaka mwaka 2022, Juma Shaban na winga Tuisila Kisinda msimu 2020 2021. Hivyo kwa sasa ni dhahiri shairi Jonathan Lombo anakwenda kuwa mchezaji wa Young Africans huku akiwa na kasi na msumbufu sana. Utambulisho wake ni swala la muda tu. Dirisha dogo la usajili of course limekwisha kufunguliwa. Sasa tuone kile ambacho kina happen, lakini pia kitakuwa kimetrend sana katika mitandao ya kijamii. By the way, hao ndio watasajiliwa katika dirisha dogo hili la usajili. Tunafahamu kabisa bora zao zimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Niache katika upande wa comment, una mtazamo gani? Nitapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Presenter Rich na hii ni Yanga Sports Media.